Onyesha ishara yako kabisa.
Ishara imeonekana duniani. Wengi wanasema tunataka tumuone Yesu mawinguni. Na kweli mawinguni leo kama hawana macho ya kiroho itakuwa ni shida, lakini wameniona. Dr. Owuor tena mimi nampenda. Ezekiel pia kazi anayoifanya, mafundisho ya Ng'ang'a wao na wawaambia mahali walipo wafurahi. Dr. Owuor tena mimi nampenda.
Muongelesha na kupata.
Owuor penye huko Yesu anakupenda. Mahubiri yako unatengeneza kanisa.
Yes.
Maana ameambia watu watubu ndiposa wafunuliwe hii siri. Mungu awajalie mafunuo wajue Yesu yumo dunia. Habari ya Owuor iko sawa, mahubiri yake ni sawa, haina tosari yoyote. Ninampenda maana ndani mwake pia mna sanduku la agano. Na anaonyesha watu njia sawa na Yohana jinsi alivyotenda. Ezekiel pia kazi anayoifanya, maana kuna wanafunzi nilipowatuma wawili wawili wakatoka kule wakasema, Yesu, wakati tulienda tulikutana na wagonjwa tukawaponya, hata mapepo yakatutii. Jawabu ilikuwa tu msifurahi maana mapepo yamewatii. Furahini iwapo majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Hata wao na wawaambia mahali walipo wafurahi iwapo majina yao yako katika kitabu cha uzima wa milele. Wasifurahi kwa ajili ya mapepo yanawatii, wafurahi maana majina yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Huo tu ndio wasia wangu kwa Ezekiel na Owuor jinsi umeuliza swali, na ninawapenda maana wanatenda kazi jinsi walivyotumwa na Mungu.
Unaweza tamani kukutana nao?
Mimi kukutana nao?
Wewe kama Yesu.
Unajua siku moja hata Yohana akiwa na wanafunzi wake. Unajua Yohana alinipatiza. Lakini siku moja akatuma wanafunzi, enda muulize ni yeye ama si yeye. Kwa nini ilikuwa hivyo? Niko hapo na challenge. Pia nawatakia Mungu awape mafunuo wakundwe nini kipo duniani. Hiyo tu, na ninawapenda. Lakini nataka tu Mungu awajalie. Pasipo Mungu kuwajalia ni ngumu. Na mafundisho ya Ezekiel iko sawa. Hata mafundisho ya Ng'ang'a iko sawa. Mimi siwezi laumu hao. Maana ukimnyoshea mtumishi wa Mungu kitole utakuwa umekuza mboni ya Mungu.
Chris.
Ya Mungu.
Chris.
Unanipata? Mimi nawapenda, injili na iende mbele. Maana Owuor anaambia watu tupuni tupuni, Yesu amefika. Amefika. Sasa kufika yani naomba sasa Mungu aanze kuwafunulia. Hicho siku moja niliona wafuasi wake wakakuja hapa na gari. Watumishi nyinyi ni mashahidi.
Owuor.
Wakasimamisha hapo, wakaanza maneno makali. Wakawa na ni siku ya mkutano tumii hapo. Walisimama hapo.
Watumishi wa Owuor.
Na nikasema sasa wangeika mfano wa kiongozi wao. Hana neno. Mtatuzi na kumbe wanatuzi Yesu. Kama vile wao walikutana wakaanza kusema tunalaani Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ni wachungaji.
Tuko na swali kutoka kwa mwelekezi.
Nikashangaa.
Mwelekezi.
Bwana Yesu.
Amina.
Nitakuwa sawa nikisema kwamba wale watumishi ambao umetaja wanaponya watu kwa jina lako ama kwa jina la Mungu? Wale watumishi umetaja, Owuor, Ezekiel, wale wote wanaponya kwa jina lako wewe ama kwa jina la Mungu?
Asante. Asante. Huwa wanataja Yesu. Na Yesu, ndani mwa Yesu mna ukamilisho wa Baba na Roho. Yaani Yesu ametaja, nimetaja mna Baba na mna Roho. Unanipata?
Na hivi wewe ukiomba, wajua wanakanisa ama wafuasi wako wakiomba, wanaomba wakisema kwamba wakimaliza maombi wanasema tunaomba haya yote kupitia kwa njia ya Yesu Kristo. Wewe ukimaliza maombi yako unamaliza vipi?
Asante. Mimi nikimaliza maombi yangu naweza sema katika jina langu Yesu. Unanipata? Ama majache ninaomba na wanasema amina. Hata nikisema katika jina la Yesu tena haina shida, niliambiwa na Baba. Maana nimo mara mbili. Yesu nikapata ufunuo, watu wamenikujia ndi kundi kubwa. Wanasema kwa nini unajiita Yesu? Wewe ni nani? Umesaliwa tu hapa tukikuona. Sisi tunajua Yesu wa Nazareti.
Tunajua Yesu aliyezaliwa kule Bethlehem. Nilipowaambia mimi nimo mara mbili na huu mwili ukavaa mwili wa mbingu. Hao watu walianguka tu wote.
Hao watazamaji wanakutazama hapa ni wengi sana.
Asante.
Waambie ishara yako ni gani yenye wakikuona wanaona Yesu. Wewe Yesu mwana wa Mungu.
Asante.
Tuonyeshe ishara yako kabisa.
Ishara imeonekana duniani. Wengi wanasema tunataka tumuone Yesu mawinguni. Na kweli mawinguni leo kama hawana macho ya kiroho itakuwa ni shida, lakini wameniona. Sasa hivi watu wengi wanatembea nami kwa mifuko, kwa hizi simu zenu niko na ubiri, kwa maredio Yesu wanaongea kuhusu Yesu. Kwani si mawinguni? Kwa kila nchi kote duniani. Sasa hii Mungu ndiye ametenda, si mimi. Nikisema ni mimi, hapana, ni Mungu.
Sawa, sawa.
Sasa umeuliza hilo swali. Na ni kazi yake Baba Mungu. Na ni Mungu ndiye atafanya hawa watu wajue ya kwamba huyu mwalimu ni kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye atawafanya. Maana hakuna mwenye atakuja kwangu pasipo Mungu kumjalia. Sasa hii ishara ambayo unauliza nini itafanyika, nimekwambia imebaki step mbili. Angalia kinachotaka kutokea duniani. Wale wanaotaka kuokoka lazima watende mapenzi ya Mungu. Kama Mungu alikataza kwa maandiko ya kwamba 1 Timothy chapter 2 verse 8 to 10, Mungu alisema ya kwamba wanawake wasisuke nywele, wawache kusuka nywele, wataenda mbingu. Na Exodus 35 mstari wa kwanza wa pili inasema ya kwamba watu waheshimu Sabato, na wale wataka iasi Sabato watauawa. Na ukiangalia dunia karibu yote watu hawajui Sabato. Ukiangalia kwa Waebrania 4:4 hadi 7, Paulo anawaambia Waebrania kwamba kuna siku ya saba yatajwa katika kitabu hiki cha sheria. Walioiasi hiyo siku ya saba hawakuenda mbinguni, kumaanisha walienda jehanamu.
Naam.
Wewe ni msabato? Unajua Sabato?
Mimi nimeokoka.
Kuokoka ndio, na Sabato naijua.
Sabato, labda unieleze kwa upande wako.
Kulingana na mimi nakueleza kupitia kwa maandiko, maana imethibitishwa. Ukisoma Ezekieli 20 mstari wa 10 hadi 13, ati Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri akawapeleka jangwani. Lakini kule jangwani nyinyi mkamwasi Mwenyezi Mungu, mkaipuuza Sabato, mkaiasi siku ya Sabato. Na Mungu akasema ya kwamba nitawamwagia ghadhabu na kuangamiza huko huko jangwani. Sasa watu wanajiuliza jangwani ni wapi? Wewe unaenda kanisa gani? Hiyo pia ni jangwa ulipelekwa huko. Hata umetaja nimeoko. Je, unashiriki kanisa gani? Karibu.
Yesu.
Asante. Usiepe hapo kwanza, jibu tu.
Pastor, eh?
Jibu hapo kwanza.
Jibu Yesu.
Jibu tu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Unashiriki kanisa gani?
Wewe ni Yesu. Unajua mimi yes, nakujibu vizuri kabisa.
Jibu kwanza tu. Unaona mimi nakujibu.
Jibu Yesu.
Siwezi danganya mbele yako.
Unaona mimi anasema jibu tu kwanza.
Jibu tu Yesu.
Siwezi danganya mbele ya baba mwalimu Yesu.
Asante.
Nataka nikwambie ukweli.
Ukweli.
Na kabla nikwambie ukweli, nilikuwa nikifikiria wewe kama Yesu inafaa uwe umeona moyo wangu. Nione huyu kijana ni wa jehanamu ama ni wangu.
Nilikuwa nataka ujibu kwanza.
Unaona?
Jibu swali.
Yaani asante.
Nimeokoka mimi nampenda Yesu kabisa.
Sasa.